Na kuna kitu nataka niwaombe. Huyu mama anipatie nafasi ya kupumua. Ananisukuma kama wheelbarrow. Ati mpaka Homa Bay ibadilike. Simumwambie anipeleke Mosmos jameni. Ama nyinyi ndio mmemwambia anikimbize mbio mbio ndio Homa Bay ibadilike haraka haraka? Haya, kumbe makosa si yako. Nimejua mahali makosa iko. Sasa nyinyi tafadhali munipeleke Mosmos please. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mnasema tutembee hii kazi itembee haraka haraka. Homa Bay ibadilike. Tuwajengee barabara, tuunganishe stima, tupange hii mambo ya baya na biashara yenu. Mnasema Homa Bay ibadilike na sehemu hii ibadilike na Kenya isonge mbele. Hebu nione wanasema tuendelee na hiyo kazi. Basi kwa sababu viongozi ni wengi, sawa sawa, mimi tu nataka niwaombe, kwa sababu mimi na baba tumekubaliana tutaunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tutazima ukabila, tutamaliza chuki, tutahakikisha ya kwamba wale watu wa kisirani na hasira hawatapata nafasi, ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Jameni, mtatuunga mkono tuendelee kuunganisha Kenya? Mnasema tuunganishe Kenya? Wale majamaa wa ukabila na kisirani na hasira na chuki wanatuambia tuendelee na siasa ya chuki na ukabila mfululizo. Sisi tunawaambia tuko na kazi ya kufanya kwa Wakenya, na hiyo kazi haihitaji makelele, haihitaji chuki, haihitaji ukabila, haihitaji hasira. Ndio tunawaambia ni kazi bila break. Watu wa Homa Bay mnasemaje? Kazi bila break. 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 Baba amesema ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya na tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kwa hivyo asanteni sana. Wacha nimuite Baba Raila Amolo Odinga